Naam, basi moja kwa moja mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Azam FC na Kagera Sugar na Azam kuibuka na ushindi wa magoli 4-2. Sasa hivi katika line ninaye kocha msaidizi wa timu ya Azam FC ambaye leo hii Azam imeruhusu magoli mawili japo imepata ushindi. Kocha, habari za wakati huu na leo hii timu yako imeruhusu magoli mawili?
Yes, tuko vizuri.
Vizuri. Tuko vizuri, ni furaha kubwa sana kwa uwanja wetu.
Kocha, unanisikia vizuri kocha? Leo hii timu yako imecheza vizuri lakini imeruhusu magoli mawili.
Yes,
Labda wewe unazungumzaje mchezo wa leo na hata kuruhusu magoli hayo mawili?
Ni kweli mchezo wa leo tumepata ushindi wa mabao 4-2. Ukitazama mpira tumecheza leo, tumecheza vizuri isipokuwa tu kwenye mambo ya kudefend leo hali ilikuwa ngumu, tumeruhusu magoli mawili yenye tunaweza kusema kama tumewapa zawadi. Magoli yenyewe yanakuwa sio vizuri, na kama leo masuala ya kuziwia leo yalikuwa hayakuwa vizuri, sisi tulikuwa tunatarajia kwenye mechi nne zimeisha. Leo tunasema kama beki leo walisema vibaya, ndio maana mabao mawili tumeruhusu.
Labda kiujumla kocha, sasa unaangaliaje michezo inayofuata hasa katika kipindi hiki ambacho mara baada ya kuna mapumziko? Wewe unaangaliaje michezo mara baada ya mapumziko hayo mafupi?
Kweli timu tunaenda kwenye mapumziko mafupi ya kalenda ya FIFA. Ni sio siku nyingi, ni siku kama 10. Na imani kama siku 10 inabidi wachezaji wapumzike kidogo, lakini tutarudi. Isipokuwa tunarudi kwenye hali yenye inakuwa sio nzuri zaidi, ila tutajaribu kama staff ya timu tujaribu kuweka kikosi vizuri ili mechi ya kufuata ya EF kwao nyumbani tutajaribu kutafuta pointi za nje ili tuendelee na lengo na jambo letu la msimu huu kwa kutafuta ubingwa.
Wakati ukizungumza hayo kocha, vipi kuhusiana na wachezaji wanaokwenda katika timu zao za taifa kwa mataifa ambao wameita wachezaji wao na hata hapa nchini, na pia vipi kuhusiana na program kwa wale wote ambao watasalia hapa?
Nakata.
Okay. Ally Mayay, tumemsikia kocha, bado atarudi tena hapo baadaye, lakini umeona mchezo wa Azam leo hii walivyocheza katika muda mfupi uliopita, kiujumla unazungumziaje?
Ukiangalia taswira ya Azam inaonekana kwa msimu huu ni kweli ni timu ambayo inabeba taswira ya kupambana kwa ajili ya nafasi ya ubingwa. Kwa sababu moja kati ya sifa za bingwa ni kushinda. Ndio kwanza ile tu yenyewe kwenda kule nyanda za juu kusini kuchukua pointi 6 ni moja kati ya kitu ambacho, moja kati ya kiashiria ambacho kaonesha Azam ya msimu huu imejipanga kuanzia mechi ya kwanza. Kwa hiyo ndio hivi siku zote nafasi ya ubingwa huwa kwanza ni kuhakikisha unakusanya pointi zile zote necessary katika uwanja wako wa nyumbani na away. Hasa hata ushindi wa leo wa magoli 4, ingawa ndio kama alivyozungumza kocha, ni kweli pamekuwa na mapungufu sana kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu hata magoli yenyewe kuna pasi nyingi zilikuwa zinapita katikati ambazo kwa kiasi fulani pameonyesha mapungufu kwenye safu ya ulinzi katikati, lakini bado uwezo wa kufunga wameonyesha kuwa na uwezo mkubwa.
Tutarejea tena, tutarudi kwake kocha. Kocha amerejea tena. Kocha Bahati, nilikuwa nauliza kuhusiana na wachezaji ambao wanakwenda katika mataifa yao kucheza timu za taifa na hata Tanzania hapa kuna wachezaji baadhi kutoka Azam. Programu iko vipi hasa kwa wachezaji ambao watasalia hapa kwa ajili ya mapumziko yao mafupi tu ya wiki?
Yes, kuna taarifa nzuri kwamba kuna wachezaji wanakwenda national team kwa nyumbani, wanaenda kucheza mechi na ni hali nzuri, wanaenda kucheza, hawaendi kuikaa. Wenye wanakwenda kwenye national team ya taifa Tanzania, na wenyewe tunajua kama ni vizuri, hakuna wanaenda kuikaa, isipokuwa tu wenye wanabaki kwenye timu tunawapa mapumziko kama siku 2 ili wanarudi tu, tuendelee maandalizi, ili wale wanatoka kwenye national team wakirudi wakute wenzao wako na kwenye level nzuri, ili tuendelee na hali yetu yenye tumeandaa msimu huu.
Kocha, asante na kushukuru kwa wakati huu na hongera kwa matokeo hayo ya magoli 4-2 kwa siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar. Nikutakie siku njema usiku huu.
Asante sana.
Kocha, malizia point yako.
Asante sana.
Nilichokuwa nasema ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimefanikiwa kwanza ni kutengeneza hiyo attitude ya wachezaji kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanashinda mechi zote, lakini pia na uwezo ambao unaonyeshwa na wachezaji, watu kama vile Prince Dube ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza ndiye anaongoza kwa kufunga magoli leo akiwa anafunga magoli mawili na akiwa amefikisha magoli 5. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimebadilisha hata ile safu yote ya ushambuliaji. Prince Dube unamuona anavyocheza na Obrey Chola Chirwa, unaona hata Iddi Nado anaingia kipindi cha pili, unamuona Jodi, unamuona Never Tigere. Kwa hiyo kwa safu Ya ushambuliaji yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha na wote almost wameonekana kuwa kwenye peak, kwa sababu tulitarajia several times kwa wachezaji kama wale huwa unaweza kuanza kuona wakiwa kwenye peak kwenye raundi ya 7, raundi ya 8, raundi ya 9, raundi ya 10, lakini kuanzia raundi ya kwanza, mechi ya kwanza, wachezaji wote almost wanaonekana kuwa kwenye peak performance, kitu ambacho ni kiashiria kizuri kwa kuwa na muendelezo kwa timu ambayo ina malengo ya ubingwa. Kwa hiyo kwa Azam na ushindi huu wanaendelea kuonekana kwamba dhamira yao msimu huu ni kutoa ubingwa kama ambavyo unavyoona kwa msimu huu ushindani uliopo pamoja na vilabu vya Simba na Yanga katika nafasi hizo za juu.
Okay, hiyo ni Ally Mayay. Bado tupo naye Ally Mayay, lakini pamoja na matokeo hayo, lakini ni lazima tusifu ubora wa rekodi ya kipekee ambayo Azam FC imeanza nayo msimu huu, na pengine hii ikaleta ugumu zaidi kwenye mbio za ubingwa. Wacha tupate simulizi fupi.
Yawezekana watu wengi wakawa wanajiuliza rekodi hii ya Azam FC na mafanikio yao mwanzo wa msimu huu. Kama ulikuwa hujui, ngoja nikujuze. Azam Football Club ambayo ina miaka 13 tu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007 tayari inafahamu ladha ya kunyanyua taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Sports, kombe la Mapinduzi pamoja na klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Hii ndiyo timu yenye kila kitu ambayo klabu ya soka inapaswa kuwa nayo. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza Azam FC inafeli wapi? Ni swali ambalo halina majibu ya moja kwa moja, lakini msimu huu wa soka 2020-2021 umeanza kuonekana kuwa ni msimu wenye majibu ya maswali yote, na rasmi Azam FC imetangaza vita ya kuwania ubingwa VPL kwa kishindo. Baada ya kucheza kwa zaidi ya dakika 390 bila kuruhusu goli, wakongwe kwenye VPL Kagera Sugar hatimaye wamefanikiwa kuzitikisa nyavu za matajiri hao wa Chamazini. Hata msimu 2013-2014 ambao walishinda ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam FC haikuwahi kuanza kwa namna hii. Kwenye mechi tano za mwanzo tulishuhudia wakivuna alama 9 zitokanazo na sare 3 pamoja na ushindi kwenye mechi 2. Ushindi huo wa 3-2 dhidi ya Yanga, 2-0 dhidi ya Rhino Rangers na sare ya 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na Ashanti United. Msimu 2017-2018 Azam FC ilicheza mechi 4 mfululizo bila kuruhusu nyavu zake kutikiswa kabla ya mechi ya 5 akiwa Jamhuri Dodoma kutoka sare ya 1-1 na Singida United. Hata hivyo, kwenye msimu huo Azam FC haikuvuna alama 12 kwenye mechi 4 kama ilivyo msimu huu, kwa kuwa walishinda kwenye mechi 3 tu na kutoa sare bila kufungana kwenye mechi moja. Hivyo Kagera Sugar na wenyewe pia wanaingia kwenye rekodi ya kuzitikisa nyavu za Azam FC zaidi ya mara moja kwenye mechi moja ambayo imeharibu rekodi pamoja na kuchafua gazeti kwa namna ambavyo Azam FC imeanza msimu huu. Lakini pia huwezi kuacha kusema kwamba Azam FC ina jambo lake 2020-2021. Usajili wa kibabe, wachezaji wenye uchu wa kufunga kwenye kila mechi wakiongozwa na Prince Dube.
Ameitwa Chipolopolo, timu ya taifa Zambia, anamwekea Prince Dube, ameshampiga chenga Dube Prince! Oh, yes! Yes! Prince Mpumelelo Dube analevo magoli na MK14.
Kama ni taarifa yake Fatma Chikawe kama ambavyo umeweza kuishuhudia, lakini kuna michezo ambayo mingine imechezwa. Kocha wa maafande wa JKT Tanzania Mohamed Abdallah Bares amekiri kipigo cha magoli 4 alichokipata leo hii kutoka kwa mabingwa Simba Sports Club ni makosa ya kimchezo kwa upande wa kikosi chake. George Mbara na simulizi zaidi kutoka Dodoma.
Mchezo wa mzunguko wa tano wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma umeshuhudia Simba akiendelea kutakata kwa magoli ya Meddie Kagere aliyefunga mawili, Chris Kope Mugalu na Louis Miquissone. Baada ya kumalizika kwa burudani hiyo kwenye uwanja wa Jamhuri, kocha JKT Tanzania anakiri wamepata kichapo kutokana na makosa ya kimchezo yaliyojirudia, lakini akawapongeza wachezaji wake.
Tatizo ni makosa kujirejea, ndio maana tumeweza kutoa goli mbili, goli za haraka kabisa ndani ya dakika 10 tumeshatoa goli mbili. Kwa hivyo tumefanya makosa kama mpira unavyojua ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo wametuhukumu kutokana na makosa yetu. Tumwachia striker wao free header, wametia, wameweza kutufunga. Lakini niseme hata hivyo niwapongeze vijana wangu vile hawakucheza vibaya sana, isipokuwa ndo sehemu ya mchezo ndo hiyo.
Naye kocha wa Simba Sven Vandenbroeck akasifu kikosi chake kwa ushindi, lakini akalalama wachezaji wake hawakulindwa na hivyo kufanyiwa faulo nyingi uwanjani.
We have to protect some offensive players and not to let them kick or be kicked.
Tunapaswa kuwalinda wachezaji na sio kuacha wakipigwa ama kuumizwa. Mpira ni furaha na sio kuuana au kuvunjana.
Football is to enjoy people, it's not to kill or to break people.
Hilo ndilo ambalo naweza kusema kwanza.
That's the first thing I want to say about the game.
Na pili, uwezo wa timu na namna ilivyocheza ni wazi iko vizuri na inaridhisha, kwani hatukuweza kuruhusu goli.
Secondly, the team performance and how we played today was a bit different but good. Very satisfied about the clean sheet.
Dakika 90 zinatamatika hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma, ambapo mnyama Simba anaunguruma mbele ya maafande wa JKT Tanzania kwa bao 4-0, na hizi zikiwa ni salamu kwa watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans katika mchezo unaofuatia Oktoba 18. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na basi taarifa hiyo kutoka Dodoma, na tutarejea kuzungumza hayo mara baada ya muda mfupi na Ally Mayay. Tunarejea tena na hapa bado ninaye Ally Mayay. Ally Mayay, raundi hii imekuwa ni raundi ya magoli mengi sana tukianzia katika michezo ambayo imechezwa.
Ni kweli raundi imekuwa na magoli mengi na ni kiashiria ambacho kinaonyesha kwanza utashi wa hizi timu ambazo zinashinda. Yaani unajua unapoona magoli manne yamefungwa, magoli matatu yamefungwa, maana yake ni kwamba timu zinashindana au zina malengo ya kutwaa ubingwa, ndio huwa zinakuwa zina tabia ya kushinda magoli mengi. Kwamba kwa timu nyingine unaweza kusikia ameshinda goli 1-0 au goli 2-1, tayari inaingia na approach nyingine kipindi cha pili, lakini unaona jinsi ambavyo Simba wanafunga magoli manne kama leo katika mechi ya leo, anaweka twin strikers, mastriker wawili, wakati katika mechi nyingine huwa anakuwa na striker mmoja, viungo wamejaa, lakini mwalimu ameanza kutumia approach ya striker wawili, anamweka Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere, viungo wa kusupport nyuma yake Chama, lakini kuna viungo wengine watatu.
Okay.
Ni moja kati ya approach ambayo imeweza kufanikisha sio tu kufunga magoli, lakini pia kutengeneza nafasi nyingi.
Okay, baada ya kukamilika kwa raundi ya tano hapo kesho ligi kuu ya soka Tanzania bara itaendelea, itasimama na kupisha kalenda ya FIFA kwa timu kucheza mechi za kimataifa za kirafiki. Na punde itakaporejea tu moja kwa moja, kubwa itakayoshuhudia ni mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba. Wanaingiaje ingiaje? Tupate taarifa fupi.
Mwaka 2020 utabaki kuwa mwaka wa kipekee kwa watani wa jadi Yanga na Simba. Huu ni mwaka ambao wamepokezana furaha, vicheko, huzuni na vilio. Oktoba 18 ni mara ya 4 Yanga na Simba zinakutana ndani ya mwaka huu mmoja. Mara ya kwanza ni Januari 4, mechi ya kibabe, Yanga ikitoka nyuma na kuisawazishia Simba 2-2. Machi 8 hii bado inaitwa Morrison Day, ambayo Simba ililala 1-0, goli sukari la Bernard Morrison ambaye kwa sasa anakipiga Msimbazi licha kwa usajili wake bado ni gumzo kwa wanayanga. Julai 12 Simba wakalipa kisasi kibaya mno 4-1, wakawatandika watani wao na kuwaondosha kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wafungaji wa Yanga kwenye mechi tatu zilizopita ni Balama Mapinduzi, Mo Banka, Bernard Morrison. Wakati kwa Simba, Kagere kafunga, Deo Kanda kafunga, Gerson Fraga kafunga, Clatous Chama kafunga, Louis Miquissone kafunga na Mzamiru Yassin. Mpaka kuelekea Oktoba 18 wote wameshacheza mechi 5, wameshinda 4 na kutoa sare mechi 1. Huku vita ya fumania nyavu ikitishia mpambano wa watani wa jadi.
Haya, Mayai, Yanga vipi?
Ni kweli ushindani katika msimu huu na especially katika mechi ya tarehe 18 ni moja kati ya mechi ambazo at least ile mechi ambayo waliocheza mwisho, at least on paper tayari ilikuwa Simba inaonekana, yani kwenye uwiano on paper ilikuwa inaonekana tayari iko juu. Kwa hiyo hata matokeo yale ambayo Simba walipata mabao 4-1 ilikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa ni matokeo tarajiwa. Lakini ukiangalia katika msimu huu Simba of course wamekuwa na mwendelezo wa performance, lakini kikosi walichokijenga Yanga kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao wameweza kufanikisha kuwa na watu kama kina Tuisila, kina Mukoko, watu kama kina Sarpong, hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji mmoja mmoja ambao hata kama muunganiko haujapatikana, lakini bado ni wachezaji ambao wamethibitika kuwa na ubora inapokuja one against one. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria, vinaongeza ushindani katika mechi hapa ambayo kwa kiasi fulani imetengeneza mazingira ya 50 kwa 50, na ndio sababu unaona hata kwenye points wako sawa sawa, ingawa tofauti ya magoli ndio inaweza ikatofautisha kati ya strength, yani attacking strength, yani strength ya ushambuliaji ya Simba ambayo imefunga magoli 14, wakati strength ya ushambuliaji ya Yanga imefunga magoli 7. Sasa hiyo ndio inaweza ikatofautisha. Kwa hiyo katika kitu ambacho kitaamua matokeo katika mechi hii hapa, hapana shaka Ni moja kati ya mechi ambazo zinahitaji makocha wa timu zote mbili, kwa maana ya kocha lazima aingie na approach sahihi, kwa sababu hii ni mechi ambayo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kaamua, lakini kama ukiingia na approach ambayo haitakuwa sahihi, ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vinaweza vikatofautisha timu moja kupata matokeo.
Baada ya kutimuliwa kwa kocha kuachishwa hapo jana, kocha wa Yanga na Oktoba 18, Hii kuna athari unadhani itakuwepo kama kutakutokea katika siku hizi mbili tatu wakawa na kocha mpya?
Oktoba. Of course madhara siku zote Siku zote madhara huwa yapo. Kwa kocha kutokuwepo manake ni kwamba madhara huwa yapo, kwa sababu kocha mkuu ndiye anayewajibika kwenye technical bench, ndiye mkuu wa technical bench ndio anayeamua. Lakini kwa mazingira yalivyo, kama huyu tu kocha alivyokuja, amekuja mara nyingi kocha anapokuja kwenye wakati timu iko kwenye ligi huwa anakuwa yani ana jukumu kama vile ya consultant. Yani hawezi kuja na kitu kipya zaidi ya kukiendeleza kile kitu kilichopo. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi yuko Mwambusi ambaye ndio kocha msaidizi, it's obvious ndio atakayemuongoza kwenye kutoa ushauri, kwa sababu hawezi kuja kocha mpya na akaja na mawazo mapya wakati hajapata muda wa kuweza kutrain na timu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida atategemea kile ambacho amekikuta na kuendeleza. Kwa hiyo atakuwa ni kama consultant. Hiyo ndio tofauti ambayo inaweza ikawepo kwa kuja kocha katika kipindi, especially kipindi ambacho cha mechi kubwa, mechi ambayo ndio inaamua, kwa sababu hizi ni mechi ambazo zimesha fukuzisha makocha. Yani mechi ya Simba na Yanga yako matokeo ambayo yashafukuzisha makocha. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo huwa zinafanya zina uzito mkubwa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kocha it's obvious lazima atakuwa akashapima uzito. Kwa hiyo akifika atasikiliza kile ambacho atakuwa ameshauriwa na wale ambao waliopo.
Haya basi, hiyo ikiwa ni mwendelezo kama anavyosema Ally Mayay. Kikosi cha timu ya taifa ya soka Tanzania ya taifa kumradhi ya Uganda maarufu kama The Cranes kinataraji kuelekea Dubai kesho kwa ajili ya kambi maalum ya kujiandaa na mchezo wa mchujo wa kuwania fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwakani nchini Cameroon. Kikosi cha wachezaji 25 kilichotangazwa na kocha mkuu Jonathan kimeondoka leo, lakini changamoto za vibali vya kuingia Falme za Kiarabu ndio chanzo cha safari hiyo kusogezwa mbele kwa siku moja. Alhamisi ya wiki iliyopita, wachezaji tayari ambao wamesharipoti kwenye kambi ya timu hiyo Paradise Hotel huko nchini Uganda, kiasi inatarajiwa walifanyiwa vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 na waliothibitisha kuwa hawana maambukizi wameendelea kujitenga kwa ajili ya usalama zaidi. Mmoja wa wachezaji anayeunda kikosi cha Uganda The Cranes ni mchezaji wa VPL Nicholas Wadada wa Azam FC. Ally Mayay, ndio hivyo umeona kikosi cha Uganda The Cranes.
Wadada ni miongoni mwa wachezaji ambao of course mchezaji bora wa msimu uliopita wa VPL na amekuwa akitegemewa katika kikosi cha Uganda The Cranes. Na wanakwenda kule Falme za Kiarabu kwa sababu unajua shirikisho la soka la Uganda wana ushirikiano, wametengeneza partnership, walisaini makubaliano ambapo watakuwa wanakwenda kuweka kambi kule, kama ambavyo kuna wakati waliweka kambi Morocco nakumbuka, this time wanakwenda katika hizo hizo Falme za Kiarabu. Kwa hiyo huwa wana utaratibu huo ambao wanakwenda kucheza kule mechi za kirafiki hata nne hata tano, lakini kwa gharama ambazo sponsor mwenyeji ndio anakuwa anagharamia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafanikisha Waganda The Cranes, wachezaji wao wengi ambao wengine wanatoka wanacheza katika nchi mbalimbali ambao wamefanikiwa kutengeneza hiyo partnership na kuweza ku
Asante sana Ali kwa wakati huu, toka pale saa 7 mchana ulikuwepo katika build up za mechi za leo. Asante sana, na kwa nukta hiyo tumefika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Nikutakie usiku mwema.